Never fails.
Alitembea.
Alitembea juu ya maji, wanafunzi wake walishangaa. Huyu ndiye Yesu, Yesu wa Galilaya, hakika huyu ndiye Mungu wa kweli. Natamani nitembee juu ya maji, natamani
Hapana, anzeni tena. Mmeimba vibaya. Anzeni tena. Anzeni tena. Yule anajua apewe mic.
Alitembea juu ya maji. Tuimbe.
Alitembea juu ya maji, wanafunzi wake walishangaa. Huyu ndiye Yesu, Yesu wa Galilaya, hakika huyu ndiye Mungu wa kweli. Petro alipomuona Yesu akitembea juu ya maji, naye alitembea hatua mbili tatu, kwa kivuli chake alizama. Natamani nitembee juu ya maji, natamani niwe kama Yesu, nishike mkono na Bwana wangu niokoe, bila wewe mimi nitazama. Natamani nitembee juu ya maji, natamani niwe kama Yesu, nishike mkono na Bwana wangu niokoe, bila wewe mimi nitazama. Natamani nitembee juu ya maji, natamani niwe kama Yesu, nishike mkono na Bwana wangu niokoe, bila wewe mimi nitazama. Natamani nitembee juu ya maji, natamani niwe kama Yesu, nishike mkono na Bwana wangu niokoe, bila wewe mimi nitazama.
Amen.
Bwana asifiwe asubuhi wa mbinguni. Wimbo hiyo ni mzuri kuimba, lakini tembea juu ya maji, ukiangalia chini utazima. Sababu maji sio mahali pa kukanyaga, lakini ukitembea na Yesu kwa imani utakanyaga hata magonjwa, mambo mengine mengi. Ukitembea juu ya Yesu, bora tu uwe na imani kwa Yesu, hata vita iwe namna gani. Kuna watu vitu wanapitisha watu wanasema nchi sijui, wale wenye simu wanasema kuna nchi ilikuwa inachomeka. Kuna nchi ilikuwa inachomeka na moto ilipita kanisani. Hivyo tukimwamini Yesu, hata moto ikija itafanya nini? Itapita. Mfano namna hiyo. Kwa tunakubalia tunaingia katika kipindi kingine ambao ni saa 8 na tutaomba, tukiomba tunaingia na wimbo namba Oresta, tuelekeze na wimbo fanyeni kazi, fanyeni kazi, usikatae kazi yake Bwana. Usikatae namba ngapi? Usikatae kazi.
Namba 57.
57. Kwa hivyo tukiomba tutuelekeza na wimbo huo, alafu tukimaliza watoto watatoka nje kwa ajili ya mafundisho yao. Wasimame tuombe. Baba yetu utupendaye sana, mtakatifu mtakatifu, uhimidiwe milele yote. Tunaimba shukrani kwa sababu umekuwa nasi katika kipindi cha asubuhi na hata wakati wa maakuli. Tunapoingia katika neno lako katika ibada ya jioni, Yesu, tupe Roho wako atuelekeze, tuondolee usingizi, tuondolee mawazo mabaya, ingilia katikati yetu, hata mnenaji wetu mbariki, tuongoze na njia utakatifu na utakase na damu yako, na ni katika jina la Yesu tunakuamini.
Amen.
Hebu fanyeni kazi yenu. Fanya.
Simama hivyo hivyo tu. Usikatae kazi yake Bwana. Tuimbe.
Usikatae kazi yake Bwana,
Ukae tayari
kuifanya kazi, uende popote Mungu akuitapo, nawe utaona furaha kazini. Njoo usikatae, njoo uifanye kazi, usikatae kazi yake Bwana, ili hatimaye usikatazwe juu. Usikatae kazi yake Bwana, kwa nini kawia? Fanya kazi leo, mavuno meupe, wachache wavuni, onyesha furaha kwa kazi ya Bwana. Njoo usikatae, njoo uifanye kazi, usikatae kazi yake Bwana, ili hatimaye usikatazwe juu. Usikatae kazi yake Bwana, kukataa pendo kwako ni hatari. Saa ya neema Yesu akiomba, ziungame dhambi, zivutwe mbinguni. Njoo usikatae, njoo uifanye kazi, usikatae kazi yake Bwana, ili hatimaye usikatazwe juu.
Asante. Tuombe. Kristo, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa yale umetutendea kutoka asubuhi mpaka wakati huu. Tunapoingia kwa neno lako takatifu, tunaomba uwe kiongozi wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Baba ya asubuhi wa mbinguni, imefika wakati mwingine.